Mbunge wa Jimbo la Isimani mkoani Iringa, William Lukuvi, amewataka wadau wa sekta ya elimu nchini kikiwemo Chuo Kikuu Huria kujitokeza katika kutoa maoni yao juu ya mabadiliko ya mfumo wa elimu wa sasa ambao umekuwa ukilalamikiwa kushindwa kukidhi matakwa ya soko la ajira. Lukuvi amebainisha hayo leo jijini Dar es Salaam katika uzinduzi wa jumuiya ya wasomi wa Chuo Kikuu Huria nchini, ambapo amesema wadau wa elimu wana wajibu wa kujitokeza katika kutoa maoni juu ya mabadiliko ya mfumo huo wa elimu mara baada ya agizo la Rais Samia Suluhu Hassan kwa Wizara ya Elimu ili kujenga mfumo mpya wa elimu utakaoondokana na elimu ya vyeti na badala yake kujenga elimu ya maarifa.
Sasa hivi amemwelekeza Waziri wa Elimu aangalie mitaala upya zaidi ili iendane na mahitaji tunayosema hata huku kwenye Chuo Kikuu Huria. Isiwe tu cheti cheti cheti. Duniani huku sasa vyeti vya makaratasi havitawali maisha yetu. Bwana Mudhiri amesema hapa, maisha yetu sasa yanatawaliwa na hali halisi kilichoko mtaani, lakini sio vyeti. Watu vijana wetu wengi sana wamepata vyeti vyenu hivi, lakini ukiwafuatilia kule makazini, taaluma wanayopitia ni ule mwanga tu wa elimu, lakini sio direct related na vile vyeti. Sasa najua wameshafikia hatua kubwa, lakini baada ya muda mfupi waziri ameniambia kwamba pengine kutakuwa na kongamano la wadau. Mimi nashauri Chuo Kikuu Huria, nyinyi mnayo nafasi, mkisikia hiyo nafasi pelekeni wa kutosha mpaka waseme wamejaa, wametosha. Yani tusijiweke nyuma. Hata mnaweza mkatafuta tu wahitimu, sio lazima mwende wa maprofesa watupu hapa. Tafuteni hata wahitimu fulani ambao hawana hata majina. Elimu hii si ya wale watu waliosoma au wenye majina. Kuna wengine hawana majina, hawana vyeti, lakini wana mawazo mengi sana, hakuna mtu wa kuwasikiliza. Kwa hiyo mkisikia kuna kongamano la kujadili masuala ya mitaala haya kama alivyoelekeza Mheshimiwa Rais, waziri kaitisha, twende. Nyinyi mna uwezo wa kutafuta watu wengi washiriki ili tupate mawazo mapya zaidi kwa malengo yale ya Mheshimiwa Rais. Rais ameshaliona hili. Vijana wengi wetu hawaajiriki kwa sababu ya aina ya elimu tunayowafundisha. Kwa namna pekee ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na kwamba amesoma hapa, basi nyinyi mjitokeze muwe na mawazo bora zaidi.
Dhana kwamba walimu wa shule ya msingi ni lazima tu wawe na cheti tu, certificate, na sio diploma, ni dhana ya kizamani. Katika nchi za jirani wenzetu kama Uganda wanatoa mpaka shahada ya walimu wa shule ya msingi. Sisi kwetu hapa imekuwa shida kweli kuanzisha sasa. Tumeanzisha, lakini TCU bado wanaleta maswali, Wizara ya Elimu inaleta maswali. Sasa hii digrii ya nini tena? Mtu wa digrii kwa nini akafundisha shule ya msingi? Lakini wenzetu Uganda elimu yao inapanda kwa sababu wamewaboresha walimu. Na mimi kila siku nasema elimu ni mwalimu. Usipomuinua mwalimu na kumboresha, hata ubadilishe mitaala namna gani, haitasaidia chochote. Kwa hiyo tunaendelea kutimiza wajibu wetu huo, lakini pamoja na kufanya utafiti, tumeendelea kufanya utafiti, na sasa hivi kuna timu yetu ya watafiti imetoka kwenye mlima Kilimanjaro. Tuna project ya kutaka kuweka darubini kwenye juu kabisa pale kwenye sado ya Kibo kwenye mlima Kilimanjaro. Na nikwambie siri, nyinyi siku tukiangalia juu huku tunaona mawingu tu. Ukiwa juu ya mlima Kilimanjaro hakuna mawingu tena. Kwa hiyo ukiweka darubini unaona kila kitu. Na watu wa nchi za Ulaya na Marekani wako very interested. Kuna institution moja ya Marekani ambayo tunashirikiana nayo ambao wako tayari kutuletea equipment zote tunazohitaji kwa ajili ya kuweka darubini kwenye mlima Kilimanjaro. Na kwa hiyo tutapromote utalii wa kiastrolojia, naita astrotourism.